Ukweli usiojulikana kwa watu wengi. Hivi unayakumbuka maneno ya Jonathan Hansch? Yeye aliwahi kusema hivi, "The strongest people are not those who show strength in front of us, but those who win battles we know nothing about." Akimaanisha watu hodari na wenye nguvu zaidi sio wale wanaoonyesha uhodari wao mbele yetu, bali wale wanaopigana vita kwenye maisha yao ambavyo hatuvijui kabisa. Kila unayemuona anafanya kitu fulani kikubwa, ujue kuna vita ambayo hujaiona, lakini yeye amepigana au bado anapigana hata sasa. Mara nyingi sana mapambano tunayoyajua juu ya watu wengi ni madogo sana kulinganisha na uhalisia wa kile wanachokipitia. Ili ufanye kitu unachotaka, ili uishi maisha unayoyatamani, ili ufike kiwango unachotamani, lazima upigane na ushinde vita isiyoonekana. Wakati watu wanakusifia ulivyopendeza, wewe mwenyewe moyoni mwako unakumbuka vita ya kuokoa ndoa yako ambayo wengi hawaijui. Wakati watu wanasema ninyi ni kapo bora zaidi na wanatamani kuwa kama ninyi, wewe mwenyewe unakumbuka jinsi ambavyo mlipitia mambo magumu ambayo yalihatarisha ndoa yenu na mlijua pengine leo msingekuwa pamoja. Lakini wengi mambo hayo hawayajui kuhusu nyie. Wakati watu wanakusifia unavyofanya kazi nzuri, hawajui jinsi bosi wako au washindani wako katika kile unachokifanya wanavyokesha usiku na mchana kutaka kukushusha na kukudhuru. Hawajui namna gani ulivyosingiziwa na ukavumilia aibu na mateso na maumivu makubwa ambayo yamekufanya leo uendelee kusimama. Wakati watu wanakusifia biashara yako, hawajui mizengo unayopitia hadi wakati mwingine unafikiria kuiacha hiyo biashara au kuibadilisha. Wakati watu wanasifia unavyopendwa na kukubalika, hawajui gharama unayolipa ya kuwa hivyo ulivyo. Wakati watu wanaelezea furaha ulionayo na kila wakati wakikuona umetabasamu na kucheka, hawajui maumivu na machozi yaliyo moyoni mwako kwa sababu ya changamoto unayopitia. Wakati mwingine watu wanakuja wanakuomba msaada wakijua kwamba wewe ni mtu uliyefanikiwa sana na mwenye kila kitu unachohitaji. Hawajui kwamba jana usiku hukuweza kulala kwa sababu ya stress ambazo hadi sasa haujapatia majibu yake. Kila mtu anapitia hali hii, hata wale unaowaona ni hodari na wanaonekana wana nguvu sana. Tofauti ni kuwa wengine wakipitia hali hii wanakata tamaa na wengine wanajua ni mchakato wa kuimarishwa. Wewe unapopitia changamoto za namna hii, huwa uko katika kundi gani? Ni wale wanaoamini kwamba wako katika mchakato wa kuimarishwa au ni wale wanaokata tamaa na kuamini kwamba wamefika mwisho? Je, wewe umeshawahi kupitia katika hali hii ambayo kila mtu nje anakuona uko sawa, lakini una mapambano ya ndani ambayo wengine hawayafahamu kabisa, lakini wewe unaendelea kupambana? Leo nakutakia ushindi katika mapambano yote ambayo yamejificha, wengine hawayaoni, lakini unapambana nayo leo. See you at the top.